الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من تمسك بها تنقذها من النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين. عباد الله، رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال تعالى: وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Ndugu zangu katika imani, tupo katika Ijumaa ya katikati ambayo ni kabla ya Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Jumada Thani au Jumada Thania au Jumada al-Akhira. Kisha tutaingia katika mwezi wa Rajab. Baada ya Rajab itakuja Shaaban, baada ya Shaaban itakuja Ramadhan. Nasalullah azza wa jalla biasmaihi alhusna an yuballighana shahra Ramadan wa yarzuqana as-siyama wal qiyama wa fi'la alkhairat fihi. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti huu wa Kigogo roundabout, khutba yangu ya leo nimeamua kuiita maluka ma qaddamtahu fi wujuhi alkhair, mali yako wewe ni ile uliyoitanguliza katika njia za kheri. Mali uliyoitanguliza katika njia za kheri ndiyo yako, ile ambayo labda umejenga msikiti, umetoa sadaka, umemnunulia mtu maji ya kunywa, umemnunulia mtu maziwa, umemnunulia mtu chai, umemsaidia mtu kumlipia kodi ya nyumba, umemlipia mtoto asiyojiweza mzazi wake ada, umenunua feni msikitini, umenunua mazulia, unasimamia usafi wa msikiti kila mwezi, kwamba usafi wa msikiti jamani, niulizeni mimi, umeme watafuteni wengine. Yani chochote katika khairi unachokifanya, ile ndiyo mali yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nina hadithi tatu ambazo hapa nitazisoma. Kwanza ninakwenda katika sura Saba, sura ya 38 katika Quran, aya ya 39. Qurani ina sura 114. Katika sura 114 ipo sura inaitwa sura Saba. Kisa cha mfalme Saba ni katika mji wa Saba ambako ndiko alikotokea mfalme Balqis ambaye alikuwa ni mwanamke mfalme Balqis, kisa cha Suleiman na Balqis pamoja na majini. Mwenyezi Mungu katika sura Saba ama sura 34 aya 33 anasema, wama anfaqtum min shay'in, enyi Waislamu, chochote mnachokitoa, min shay, chochote kile, wa shay'un nakira wan nakira tufidu al-umum, yani chochote kile mtakachokitoa, Allah akasema fahuwa yukhlifuhu, yeye atakupeni mbadala wake ambaye ni pepo na radhi zake. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili katika sura ya pili aya 273 Suratul Baqara, Allah anasema wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, khairi yoyote mtakayoifanya nyinyi Waislamu Allah anaijua. Ndugu zangu katika imani, hapa tulipo inawezekana tukasema tumsubiri mfadhili, lakini huyo mfadhili atakwenda peponi, wewe hutaki kwenda peponi? Atakwenda peponi.
Kwa matendo yake yeye huyo mfadhili na huyo tajiri. Lakini wewe na mimi tunafanya nini? Wama tunfiqu min shay'in shay'un. Hata watu wa Kenya, ndugu zangu Kenya wanasema hata ndururu. Wa Tanzania mnasema senti. Manake pesa kule wanaita mapeni, senti wanaita ndururu. Kwamba wama tunfiqu min shay, hata ndururu yoyote uitoayo kwa ajili ya Allah, Allah atakupa mbadala. Ndugu zangu katika iman, wanachuoni wanasema, hasa ni manhaji ya Imamu Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin, akasema wal ayatu fi hadha albab kathiratun ma'lumatun. Hii ndi manhaj ya Imam An-Nawawi kwa yule ambaye ameisoma Riyadhus Salihin kwa umakini. Mimi alhamdulillah nimeshaifundisha Riyadhus Salihin, nimeihitimisha mara 4, na hivi sasa ninakwenda mara ya 5 katika darasa la kina mama pale Magomeni baada ya asr. Lakini pia vile vile nimeshahitimisha 40 an-Nawawi mara 2. Namuomba Mwenyezi Mungu haya ninayoyafanya yaende katika mizani ya mama yangu na baba yangu, naende katika mizani ya walimu wangu ambao wa kwanza aliyenianzisha alifu pale Mwamgongo, Sheikh Yusuf Nturanya, Allah amweke pahala pazuri. Kisha unakwenda hapa Dar es Salaam kina Sheikh Abbas Mustafa Makbul, wakina Sheikh Ishaq Abul Khair, unakwenda kwa kina Sheikh Suleiman. Kisha unakwenda Mombasa, Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Kisauni. Mimi alikuwa ni kama babangu alivyonilea yule. Yeye ni Muhindi, lakini mimi nilikuwa nadeka nyumbani kwake kama Abdullah ibn Mas'ud kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naingia wakati wote ninaotaka, tofauti na wanafunzi wa Kisauni. Mpaka leo ameshafariki, lakini amebakia mke wake. Siku zote ananiita mwanangu. Na ndio maana nilipopata mtoto wa kwanza nikamwita Muhammad, kwa sababu alikuwa ana mtoto anaitwa Muhammad. Na Allah apeleka katika mizani ya mashekhe wangu walioko Madina, ambao tayari wamekwenda akhera na wengine bado wapo. Dr. bin Umairi Al-Madkhali ametufundisha mwaka wa pili Sahih Muslim, Kulliyatu Da'wa. Dr. Muhammad Eid Al-Juhani ametufundisha Usul al-Fiqh, muadhin Masjid an-Nabawi ambaye ni muadhin wa msikiti wa Mtume mpaka leo yupo hai. Dr. Umar Hassan Kamal ametufundisha tafsiri ya Qurtubi kuanzia Suratul Furqan mpaka kuja huku sura za kuendelea. Kisha pamoja na wakina wengine Sheikh Dr. Ibrahim Al-Buaimi pamoja na mashekhe wengine, Dr. Abdullah ibn Mubarak Al-Hariq, hawa wote Al-Jazani, hawa wote Allah awapelekee, kwa sababu kazi ninayoifanya hawa ndio ambao wameshika sikio. Sasa Imamu Nawawi rahimahullah anasema wal ayatu fi hadha albabi kathira, aya katika mlango huu zipo nyingi sana. Alhadithu alawwal, hadithi ya mwanzo, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi qala sallallahu alayhi wasallam fa inna malahu ma qaddama wa malu warithihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu. Hadithi ya 226. Ndugu zangu katika iman, anayesimulia hadithi ni Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib ibn Ghafil al-Hudhali al-Makki. Sahaba huyo amefariki mwaka 32 Hijria na amezikwa katika mji wa Madina pale Baqi. Abdullah ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah, siku moja Mtume aliwauliza masahaba, na mimi nakuulizeni Waislamu mliohudhuria katika msikiti hapa wa Kigogo Roundabout na wale ambao wanapata live hivi sasa khutba kutoka katika msikiti huu kupitia Africa TV duniani, na kuulizeni swali ambalo Mtume aliwauliza masahaba na mimi leo naliuliza: ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu Waislamu mali ya warithi wake inapendeza sana kuliko mali yake? Yani ni nani anapenda mali ya warithi wake kuliko mali yake? Masahaba swali hili lilikuwa walimshangaa Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu Illa maluhu, isipokuwa mali yake yeye, ahabu ilaihi. Kila mtu kwa mfano anaipenda simu yake, hata kama hiki ni kiswaswadu, sawa, ni kiswaswadu, lakini ninakipenda mimi, ni changu. Lakini kama ndugu yangu huyo akiwa na kiswaswadu, halafu nikapenda kiswaswadu chake, kupenda kile kiswaswadu chake hakusaidii, kwa sababu kile ni chake yeye. Hiki kinanisaidia mimi, simu hii inanisaidia mimi. Waarabu wanaita jawal mutanaqil au mahmula, hii inanisaidia mimi, ndio itakayonisaidia. Sa Mtume akauliza, ayukum malu warithihi ahabbu ilaihi min mali, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake inapendeza kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabu ilaihi, inapendeza kwake. Mtume akawaambia sasa, na mimi ninakupenda. Mtume akasema, fa inna malahu, hakika mali yake, ma ni kile ambacho qaddama, alichokitoa kumpa Allah. Ndugu zangu Waislamu, na nisikiliza vizuri. Mtume akasema fa inna malahu, hakika mali yake, ma ni ile ambayo qaddama. Kwa mfano, chukua mfano, umemkuta mtu ambaye hana uwezo na umemjua hana uwezo, kiasi ulichonacho ukampa 500, ile ndiyo mali yako. Ile ambayo uliobana mfukoni sio yako, kwa sababu because anytime Allah anaweza kuchukua life yako, anaweza kuchukua maisha yako, utavuliwa nguo zako, hela watapewa warithi. Na kuna wengine si waaminifu, mtu akifa barabarani wanamsachi. Dunia imekuwa chafu chafu chafu. Mtu akipata ajali sasa hivi, huyu ataondoka na side mirror, huyu ataondoka na traffic light, huyu mwingine sijui ataondoka na kitu gani, huyu mwingine ataondoka na ufunguo wa gari, wengine wanamsachi maiti, wengine wanamsachi mtu kaanguka kwenye bodaboda amejeruhiwa, wengine Kenya wanaita tuktuk, amejeruhiwa, lakini watu wanamsachi. Dunia imekuwa ni dunia ya watu wanyama washenzi ambao hawana utu. Hivi unamsachi vipi maiti muibie? Unamwibia vipi mtu maiti? Mtu amejeruhiwa, unamsachi. Unakwenda chooni, kwa mfano chooni, choo cha msikiti, unaiba koki za msikiti unaondoka nazo. Yaani hata ibilisi hajawahi kuiba chooni, lakini wanadamu hivi sasa mliopo hai, watu wanaiba chooni. Ukiliona jitu linaiba chooni, ujue ili jitu, yani hata ibilisi amemshinda. Kwa nini? Mtu anaiba chooni zaidi ni nyumba ya Allah, ina maana anapata division 4 au division 0.0 katika jahannam. Hii ni hali ambayo ipo sasa. Ndugu zangu, Mtume akasema fa inna malahu, hakika mali yake, ma ni ile ambayo qaddama, aliyoitoa, wa mala warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoiacha. Chukua mfano wa kina mama, nenda katika makabati ya kina mama, unamkuta ana madera karibuni 7 na ana kanga amezipanga karibuni 15, kiacha vitenge, kiacha mitandio. Na kuna wengine unamkuta ana hereni za kuvaa watu wanne zipo ndani, ana bangili za watu wanne zipo ndani, ana mikufu ya watu wanne ipo ndani, yote anavaa yeye siku moja moja akivaa. Ndio maana siku ya harusi unamkuta amejaa mapambo yote, anakwenda kuonesha. Haya utayaacha, basi bakia na hereni za kutosha tu, pea mbili au seti mbili tatu ambazo utazivaa mbele ya mumeo ikibidi, lakini hizi nyingine uza, nenda katoe sadaka. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, amekufa mwaka wa 93, amezikwa Damascus, radhiyallahu anhu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema, ndugu zangu katika imani, mimi mwenyewe ninayazungumza haya na nyinyi tusikilize, na wale ambao mnaotufuatilia kupitia Africa TV sasa hivi. Mtume anasema sab'un, matendo saba, sab'un, khairati saba, sab'un, ibada saba, yajri, zinaendelea kumsaidia na kumnufaisha yule aliyefanya, lilabd na ajrahunna ba'da almaut, Zinamsaidia mtu baada ya kufa. Wa huwa fi qabrihi, yupo kaburini mwake. Kuna wenzetu tulikuwa nao hapa katika msikiti huu miezi miwili mitatu iliyopita, muda wao umefika, Allah amewachukua. Lakini kuna wenzetu waliopita miaka mbalimbali, maeneo mbalimbali duniani, walifanya khairati, walitoa sadakati. Hawa mpaka leo bado thawabu zinaendelea. Wa kwanza, ibada ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man allama ilman, ni yule ambaye amefundisha elimu. Kafundisha elimu ya kumjua Allah, watu wakamjua Allah, wakamwabudu Allah na wakamjua mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Huyu hata baada ya kufa bado anapelekewa salio. Wachukua mashaka wetu mbalimbali ambao ni hapa nchini na mashaka mbalimbali duniani na waliokuwepo kipindi cha masahaba mpaka baada ya masahaba, yani matendo yao yanaendelea. Mtume akasema, man allama ilman, ni yule ambaye aliyefundisha elimu, au ajra nahran, ama ametengeneza mto. Ametengeneza mto. Maanake wakati ule walikuwa hawana uwezo wa kutengeneza mabomba. Nakupeni mfano, leo kesho ukienda Makka, kama umekwenda na mtu ambaye anayejua ile sehemu, kuanzia Arafa, kama unatoka Arafa inakuwa upande wa kulia kwako, kuja Muzdalifa, halafu Mina, alafu inakuja moja kwa moja mpaka Mina katika sehemu ya Shari Ibrahim Khalil karibu na Funduk Filastini. Kama unakwenda ni upande wako wa kushoto, kuna mfereji ambao ulijengwa mwaka 135 136 Hijiria na mwanamke mmoja anaitwa Zabida. Alichimba mfereji wa maji yalitoka Taif. Maji yalitoka Taif kuja kuwanywesha mahujaji wakati wa msimu wa haji, na wakati usio kwa msimu wa haji maji yalikuwa yanapita mpaka haram. Yule ni mwanamke, pesa yake aliitoa. Ule mfereji mpaka leo upo, lakini maji hayapiti kwa sababu kuna njia za kisasa za maji ya mabomba. Mfereji umeachwa, ni historia, upo. Yule mama anaburudika sasa hivi, lakini anakuja mtu anatengenezea maji hapa. Hii ni thawabu. Mtu mwingine au hafara bi'ran, ama mtu ambaye amechimba kisima. Kwa mfano hapa kuna kisima, anakuja mtu anatuchimbia kisima. Jamani, kisima hiki ni kwa ajili ya msikiti huu. Na kuna baadhi ya visima wakati mwingine hata hapa wananchi wanapewa mabomba, wanachota bure. Thawabu inakwenda kwa yule aliyechimba kisima, lakini na wale wanaosimamia kile kisima wanapata, kwa sababu wanasimamia kheri. Huyu anakuwa kila siku salio, kila tone moja. Kwa mfano kuna maji tunatawadha hapa msikitini, kila tone moja tunalolidondosha kwenye mwili wetu, yule aliyechimba kisima anapata thawabu. Mtu mwingine au gharasa nakhlan, ama mtu ambaye amepanda mtende. Mtende una matunda ya kuliwa. Hachukua mchungwa, mnazi, mpapai pamoja na miti mingine yenye matunda. Ukienda kwa watu wa Kigoma wanakula migazi, ndio hiyo michikichi. Ukiacha hapa kuna minazi, yaani mtu amepanda hapa. Chukua kwa mfano hii miti iliyopo mbele ya msikiti huu, lazima kuna watu waliipanda hii miti. Leo kuna watu wanaburudika, wanafaidika na kivuli, wanapata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, au bana masjidan, ama mtu ambaye amejenga msikiti wote. Kwa mfano angalia jamani, jumba kama hili, jengo kama hili, msikiti wa kisasa. Msikiti huu uliopo hapa hauna hadhi ya kukaa hapa Kigogo Uswazi. Hapa ni Uswazi, lakini angalia msikiti huu wa kisasa, angalia tiles, sijaenda huko juu, lakini hapa ndani tu inatosha kuonyesha kwamba huu msikiti wa kisasa mzuri. Ukipita nje msikiti unaonyesha tiles. Hebu fikiria tiles moja amepiga msikiti mzima Muislamu huyu. Allahu akbar! Wewe unadhani huyu jamaa yuko vipi? Yuko vipi? Unamfikia vipi?
Ametoa mali yake. Mimi na wewe tutaishia tu. Watu wengine bana, mashallah, wana hela nyingi sana, sio wanazipata wapi? Mind your business my friend. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Katika imani tujifunze kutoa sadaka. Hizi mali sio zetu. Halafu kutoa sadaka sio lazima uambiwe habari ya kufa, uoshwe, uvishwe sanda, uwekwe kwenye jeneza, alafu uambiwe takbir, alafu uingizwe kwenye mwanandani, uambiwe takbir. Hapana. Nakupeni mfano ndugu zangu katika imani. Mimi wanapenda kujifakhiri sana. Mimi mzaliwa wa Kigoma kweli, lakini mimi najiita ni mtoto wa Madina kwa sababu nimekaa Madina kwa Rasulullah miaka 4. Nimeswali katika msikiti wa Rasulullah miaka 4. Na nilipokuwa nikisomea wakati nikitoka chuoni alasiri Madina, nilikuwa nakaa nyumbani kwa Abu Bakar, ambapo hivi sasa ni ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile ardhi ya pale mnaijua alinunua nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rasulullah anahama kutoka Makka kuja Madina, amehama na Abu Bakar. Alihama na tajiri, jifanyi biashara kubwa mno. Abu Bakar alipoambiwa na Rasulullah kwamba anahama, umirtu bilhijra, nimeamrishwa kuhama. Abu Bakar akamwambia Mtume, as-suhba as-suhba ya Rasulullah, naomba tuwe pamoja. Mtume akamwambia twenzetu. Abu Bakar ameondoka na mzigo wote. Baba yake mzee Abi Quhafa alipata taarifa kwa watoto, baba anahama lakini kaondoka na hela zote, tutakula nini? Abu Quhafa akamwendea Abu Bakar, akamwambia Abu Bakar, unaondoka na hela zote, watoto vipi? Akaambia bainahum wa baina Allah, nawaacha na Allah. Akaondoka na Rasulullah. Wamefika Quba Jumatatu, wakalala katika nyumba ya sahaba anaitwa Kulthum ibn Hidmi, ambapo hivi sasa ni safu ya kwanza nyuma ya Imam, safu ya pili ndiyo ilikuwepo nyumba ya Kulthum. Akalala pale Rasulullah Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa saa 2 saa 3 kama ya leo, Ijumaa ya leo akaondoka Rasulullah. Alipoondoka Rasulullah akaja mpaka katika eneo linaitwa Wadi Bani Atika, sehemu iliyokuwa ya wazi sana kama vile jangwani. Alipofika pale akapokelewa na wenyeji wa pale, wana furaha, kila mtu anataka akae na Rasulullah, kila mtu anataka amshike mkono Rasulullah. Mwisho salatu aljumaa ikamkuta pale, akasali sala ya kwanza, Ijumaa ya kwanza tangu alipoteremshiwa Qur'an. Baada ya pale Rasulullah akaondoka na umma unamsindikiza Rasulullah. Walipofika Madina, ambapo ndio kuna msikiti wake, Mtume alifikia pahala ngamia wake alikuwa bado ana vifurushi ile mizigo ya Mtume na Abu Bakar. Yule ngamia alikuwa anawazunguka watu pale na anazunguka katika nyumba yule ngamia. Kila mtu anaomba ngamia apige magoti kwake, Rasulullah afikie kwake. Akafika pale yule ngamia hatimaye akapiga magoti mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Mtume akasema huna almanzil, hapa ndipo nimechaguliwa nikae. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya ghorofa, akampa apartment Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia kaa hapa. Mtume amekaa miezi 9, anakaa pale miezi 9. Miezi miwili mitatu ya nne alikuwa analishwa. Abu Bakar ananunua chakula kinapikwa. Abu Ayyub al-Ansari ni tajiri, ana uwezo. Rasulullah anaengwa engwa. Na kuulizeni nyie Waislamu, nyinyi maimamu wenu hawa mnajua wanakula nini? Au adhini wenu mnajua wanakula nini? Wanaishi vipi walimu wa Qur'an? Wanaishi maisha mabaya sana. Maimamu wanaishi maisha mabaya sana. Inafika pala imamu lazima aombe, sababu la sivyo anafanya dhambi. Na imamu asipoonekana msikitini lawama. Na ndio maana misikiti yenu mingi sana utakuta sehemu kama hizi kuna kanzu, kuna joo, kuna kofia kama tatu. Maimamu ni madai waka. Imamu afanye nini? Hakuna anayempa allowance. Ati Qur'ani inauzwa. Ebo. Kuna adabu wewe. Nani anajua atampangishia nyumba? Kuna mtu atampa nyumba imamu?
Kuna mtu atampa nyumba mwalimu wa Qur'an? Kuna mtu atampa nyumba ya kuishi? Allahumma, Allahumma, watu wachache sana, kina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa miezi 9. Ndio ule msikiti mnauona pale wa Rasulullah, ardhi ile aliinunua Abubakar, aliwaambia thaminuni, mtajieni mzigo. Akatajiwa mzigo, mwanaume akachomoa mzigo akawapa watu wenye shamba lao la mitende, akaambia ondokeni leo na kesho mimi nitakupeleka katika sehemu ambayo nitakuonyesha. Hivi sasa ninavyozungumza, nimesimama hapa katika mimbar ya Masjid Kigogo hapa round about. Kuna hoteli pale Maka, Madina, kaskazini mwa msikiti wa Mtume, kutoka geti namba 15, namba 16 au namba 14, tembea mita 250 mbele yako ya kifua. Yani ni kutembea kama hapa na pale kwenda kwenye soko pale. Kishatembea pale, angalia kuna hoteli inaitwa Waqfu Uthman ibn Affan. Waqfu Funduk, imejengwa hoteli ya kisasa nzuri nzuri kuliko hii hoteli zenu hizi hapa. Serikali ya Saudia imejenga ile hoteli, chini ina frame zaidi ya 17, ina ghorofa karibuni 5. Wanakaa watu, pesa inayopatikana mle ndani inakwenda msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakwenda msikiti wa Qiblatain, msikiti wa Quba, unakwenda msikiti wa Makka. Uthman ibn Affan alitoa mali yake kumpa Allah. Ile ardhi leo hayupo Uthman, fa innama lahu ma qaddam. Kwa hiyo Uthman ile ndio mali aliyoitoa, leo anakula bata, anakula bata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, au waraka mushafan, ama mtu ambaye ametoa msahafu. Kwa mfano mtu amechukulia msahafu, ametununulia Qur'an, ikaja ikawekwa hapa ndani. Na ukisema ununue misahafu hivi sasa, Waislamu wenzangu, kuanzia nyinyi na mimi, Allah ananijua, misahafu inapata vumbi, haisomwi. Lakini kama ingekuwa hii misahafu ni smartphone, hii misahafu ya msikitini, kwanza mingine ishaibwa. Hakuna mtu mwenye haja ya msahafu. Watu wanasoma msahafu siku za Ijumaa, na siku za Ijumaa watu wanataka wamsubiri mtu aje wasomee Qur'ani waburudike tu. Allah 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 Allah. Haya, Allah Allah Allah, mnampa nini? Hii ni hali hivi sasa. Mtume akaja akasema, au taraka waladan yastaghfir lahu, ama Muislamu amemuacha mtoto atakayemuombea dua baada ya kufa kwake. Mtoto mwenyewe umemwacha, ndio hivyo. Mtoto umemwacha anajua kama anajua ni tu mambo ya michezo. Mtoto umemwacha na mambo ya ajabu ajabu, anajua wachezaji tu wa ligi kuu, Premier League, basi hana muda. Unakuta watu wanajadili kuhusu timu hizi hapa. E bana, yule bana sio, yani yule ana akili sana. Huyu anakwambia huyu kocha hatari sana. Mwingine anakwambia huyu mchezaji bana sijui anaumwa ugonjwa gani. Waislamu wamegeuzwa mafala. Naomba nitumie lugha hiyo na naomba mniangalie vizuri. Na ninajua mtamind. Please my friend, we mind. Na tukikutana njiani we kauka, usinisalimie. Because hujanipa uhai wewe. Lakini lazima niwaambie Waislamu mmeshageuzwa mafala. Si watu wa Kigoma tunasema zwazwa. Mmegeuzwa maswazwa kama makabuchunge. Siku moja namuuliza watu wanajadili kuhusu hizi timu za hapa. Nikamuuliza mmoja, Imamu Shafi ni nani? Imamu Shafi. Akamwambia ni mwanazuoni. Nikamwambia ndio mwanazuoni. Nani? Akamwambia ni mwanazuoni. Kivipi? Zero. Wakati anamchambua mchezaji mpaka hata costume ile ya ndani ya kuvaa wanajua imetengenezwa wapi. Waislamu nawaambia, kwa sababu mimi siishi mbinguni, naishi na nyinyi. Na siku nyingine nachanganyika na washikaji. Mimi nakaa nawaangalia tu. Naangalia tu. Juzi napita kijiwe kimoja Kariakoo. Sijavaa kanzu wala kofia. Nipo hivi smart, nimepiga t-shirt na suruali.
Watu wanajadili vitu ambavyo Waarabu wanasema balash, vya kipuuzi. Most of them are Muslims. Tena wanajadili mbele ya magazeti. Subhanallah. Waislamu, niwaambie kitu, sisi ambao mashekhe tunawaambia ukweli huwa mnatuchukia, lakini siwezi kuzungumza kwa ajili wewe unipende wewe. Hapana, hujanipa uhai. Subiri siku nikupige mzinga alafu unikaukie, usinipe. Lakini ukweli lazima niseme. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, inna mimma yalhaqu almu'mina min ba'da mauti, matendo yanayomfanya mtu baada ya kufa. La kwanza, ilman allamahu wa nashara, ni elimu aliyoifundisha kisha akawa anaieneza. Wewe mwenyewe huwezi kufundisha, lakini unachangia elimu. Unamwangalia yule mwalimu, naambia mwalimu, fundisha, na uwezo wangu mimi ndio nao, nitakusaidia wewe, usipate tabu. Fika muda wewe nikumbushe, umefundisha. Yeye anapata na wewe unapata, kwa sababu unamwezesha. Hiyo ya kwanza. La pili, wa waladan salihan taraka, umemwacha mtoto mwema anakuombea dua. Tatu, au mushafan waratha, ama umeacha msahafu msikitini watu wanasoma. Jambo lingine, au masjidan bana, ama msikiti aliyoujenga. Au baitan libni sabili bana, ama mtu amejenga nyumba ya wageni, kwamba anayefikia katika msikiti huu, nyumba hii ni ya msikiti wa Kigogo roundabout. Labda wamekuja mashekhe watakaa siku mbili hapa, labda limekuja group wale ambao wanafanya kazi ya dawa kukaa siku tatu misikitini, watakaa katika ile nyumba. Umeme nini, niulizeni mimi. Hii ndugu zangu inakufuata. Mtume akasema au naharan ajrah, ama mtu amekuwa ameuweka kwa ajili ya mambo ya khair, au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhati, ama sadaka aliyoitoa katika mali zake akiwa na afya yake wa hayati, na akiwa katika uhai wake, talhaquhu min ba'di mautihi, haya yote yatamfuata baada ya kufa kwake. Rawahu Ibn Majah fi sunani rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Sadaka ina mambo yafuatayo. Mtume anasema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wajihu amwaj albala bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo tutoe sadaka. Misukosuko imekuwa mingi sana, biashara haziendi, maisha yamekuwa magumu, maradhi yamekuwa mengi. Ndugu zangu katika imani, tutoe sadaka, tufanye istighfar, tuombe dua sana sana sana. Hali inatisha, hali ni mbaya. Ndugu zangu katika imani, haya maradhi yaliyokuja haya, Mr. Corona, huyu Mr. Corona mdudu wa kawaida, lakini haonekani, hana harufu. Tutavaa barakoa, lakini bado anaendelea kudunda watu, tena anawapiga ngumi za usoni. Alafu corona, kwa umaskini wetu wa Tanzania, kuanzia serikali yenu mpaka sisi, manake sisi ni maskini jumlisha na serikali. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Ndugu zangu katika imani, huu ugonjwa ni adhabu. Watu watasema mengi, kautengeneza nani, kautengeneza nani, wao wenyewe wanakufa. Wale wanaotengeneza silaha za sumu duniani wamefeli, division 0. Wanaotengeneza nuclear duniani division 0.0. Marais wa Ulaya 0 wamefeli. Madaktari wa Ulaya 0 wamefeli. Marais wa Afrika wamefeli. Tena hawa ndio wako division 0.0, chini ya 0. Aliyobakia hapa ni nani? Nakumbusheni sura ya 51 aya 50, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kimbilieni kwa Allah, hakika mimi ni mwonyaji. Tukimbilie kwa Allah. Madaktari hospitali zote Tanzania wamefeli, wakimwona mgonjwa tu wamesepa. Madaktari wenyewe wamefeli, tena division 0. Kwa ina maana hata ile selection hawapati, hata ile selection ya huruma hawafai.
Inabidi warisiti upya. Wamefeli madaktari wote kuanzia Ulaya mpaka hapa kwetu. Aliyebakia ni nani? Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Waislamu wenzangu, Watanzania wenzangu na serikali yenu ya Tanzania, acheni maasi, acheni dhulma, acheni upuuzi, acheni maasi. Mnafanya maasi, mnauana Watanzania nyinyi, mnadhulumiana nyinyi Watanzania. Haya nitawaambia mtamind kwamba tuna maasi gani. Lazima msipoambiwa na sisi muambiwe na nani? Raia mna madhambi na viongozi wenu wa nchi wana madhambi. Tutubu. Ulevi umekuwa mwingi, ulevi umekuwa mwingi. Vijana wa Kitanzania imekuwa miteja, na kuna ugoro hivi sasa. Ulikuwa ugoro wa Tanga unavuma, ndani ya wiki tatu wiki nne hivi kuna ugoro unaitwa ugoro kutoka Kenya. Why ugoro kutoka Kenya? Una nini? Nakuta washikaji amevimba shavu kama amepigwa ngumi. Nazungumza na nyinyi washikaji. Maasi, zinaa, kama Allah ingekuwa si huruma yake ashatuondoa. Jana nimekaa mtaa mmoja Kariakoo, kaja kijana mmoja miaka 35 miaka 40, yuko 35 kuja 20 yule, amevaa jeans, ile jeans ya mkato mimi naita YouTube, alafu ameikunja ile jeans imekuja mpaka inafika kwenye makalio. Mtoto kiume, mtoto wa kiume. Nikawa najiuliza, huyu sio kwamba anapigwa deki? Lazima anapigwa deki mtoto wa kiume. Mpaka wanaume wenzake ndio wanamsema, hoya mwanangu wewe vipi, wanamshusha, lakini yeye wala hana habari kabisa. Bora taifa la nyani nakuwa na taifa la watu kama hao. Naomba nizungumze, mimi ni Mtanzania, nazungumza kwa uchungu wa nchi yangu. Tuache madhambi, na mimi namwomba Allah tuache madhambi, nyie na mimi. Na usije ukasema viongozi wa dini hatuna madhambi. Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Hivi mnafahamu Waislamu wenzangu, katika moja ya watu wenye hati miliki Jahannam wana viwanja na wameshajengewa majumba ni sisi mashekhe na viongozi wa dini wote. Shahidi wa haya ninayoyasema ikiwemo na mimi. Akhraja Ibn Majah Al-Qazwini fi sunani, katika Sunan Ibn Majah Mtume anasema yu'ta birrajul yawm al-qiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama mzobe mzobe, amekabwa, fayulqa fi nar, atatupwa motoni. Atakapotupwa motoni na watu wa motoni wanaungua, fatandaliku aqtabu batni, litapasuka tumbo lake na utumbo utamwagika wote. Ameangukia tumbo huyo kiongozi wa dini huyo, kama mimi na wenzangu, kaangukia tumbo, halafu tumbo limepasuka na utumbo umemwagika. Mtume anasema fayaduru fi nar, yule kiongozi wa dini atakuwa anazunguka motoni kama yaduru alhimaru fi raha, kama punda anavyozungusha jiwe la kusagia nafaka. Fayajtamiu ilayhi ahlu nar, watu wa motoni watamzunguka kwa sababu wanamjua. Si Rusaganya huyu? Kulikoni shekhe? Si shekhe huyo alikuwa na kiki nyingi sana, si ndio huyu? Mitandao ana, si ndio huyu? Haya, kulikoni shekhe? Sema kuntu amrun bil ma'ruf, mimi nilikuwa nawaambia mfanye mema, wala atihi, siyafanye. Viongozi wa dini hao. Wa anha anil munkar, nakataza mabaya, wa atihi, mimi nayafanya. Tuombeeni dua sana. Ukipenda kuitwa kiongozi wa dini, jiandae kwenda jahannam. Kubali kwa mtu wa kawaida tu. Sasa ndugu zangu, corona ipo, haiepukiki. Aliyebakia kwenye corona peke yake ni nani? Alladhi khalaqa samawati wal ardh, aliumba mbingu na ardhi. Bas UN wamefeli, shirika la afya duniani wamefeli, Mashirika ya misaada wamefeli. Hizo chanjo zenyewe wenyewe wanavurugana kwa sababu wamemwasi Allah. Sura ya 51 aya 50, fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, mimi ni mwonyaji. Sura ya 44, sura ya 40 aya ya 44, sura ya 40 aya ya 40. Allah katika sura ya 40 aya 44 anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, mtakuja kunikumbuka haya ninayowaambieni. Nishasema. Rusaganya alituambia, na siku nyingine mtu anakuambia shekhe, sasa kuna dua gani? Dua gani? Shehe mwenyewe kapigwa tight. Dua gani? Nyewe mnaona viongozi wa nchi wenyewe duniani wengine wanakimbia, wanasepa. Umesikia kuna mtu haogopi kufa? Hakuna. Tena katika watu wasio watu ambao kuogopa wana mind kufa, hawa watawala yani wana mind kweli kweli hawa. Wana mind kwa sababu raha zote zitatoka. Na wakumbusheni Waislamu wenzangu mliopo katika msikiti wa Kigogo na mnaonifuatilia kupitia Africa TV na mtakaonifuatilia kupitia Mahasin TV, na kuambieni kitu kimoja, sikulazimisheni, lakini naiomba hata serikali iwaombe viongozi wa dini, naiomba hata serikali tufanye mambo matatu Tanzania. Allah huenda atanusuru. Tufanye mambo matatu. Kwanza, tukithirishe dua kwa muda wa mwezi mzima. Pili, tufanye istighfar. Wallahi istighfar inaondoa balaa. Tatu, tulete toba. Kila mtu baada ya swala, Mungu mimi mkabaji, mimi nilikuwa teja, Mungu mimi zinifu, Mungu mimi natembea na mke wa mtu, mimi Mungu usiku naruka, mimi IT fundi, usiku naruka, naweza nikaenda hapa mpaka Kigoma nikarudi. Mungu nakuomba nijalie. Mungu mimi nimefanya jambo fulani nisamee. Kama maradhi haya yanatokana na madhambi yangu, basi Mungu nimeacha. Nimeacha, nisamehe na uwasamehe wenzangu. Sababu haya madhambi, hii adhabu inawapata wale waliohusika na wasiohusika. Na korona ametia adabu dunia nzima. Na utaona itakapokuwa Mungu ameleta nusra, Watanzania tutarudi kwenye madhambi tena. Lakini tuchukue tahadhari. Sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume, alikwenda na farasi wake, akamwacha pale, akakaa mbele ya Rasulullah. Alipokaa mbele ya Rasulullah akamwacha farasi, Mtume akamwambia aqilha, mfunge farasi wako. Yule bwana akamwambia nipo mbele ya Rasulullah, huyu farasi atakosa adabu mbele ya Mtume wa Mungu aondoke. Mtume akamwambia aqilha, kwanza mfunge, thumma tawakkal ala Allah, mkabidhi Allah. Tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari, tuvae barakoa, tuoshe mikono. Na Uislamu umetufundisha kunawa mikono. Tunawa mikono tunapotoka chooni. Ningekuombeni Waislamu wenzangu, kila anayekuja msikitini, ukipata hata sabuni ya unga ya buku, mwaga sehemu ya kutawadhia, Waislamu wenzako watawala. Yaani mikono ikiwa salama na akaondoka salama, umechangia maisha ya mtu. Allah hatakuacha. Wale ambao watakaweza kuleta sabuni na wale ambao watakaweza kuleta sanitizer, hali inatisha, biashara ngumu. Mnafahamu nyewe wa Tanzania hivi sasa mnafunga frame za biashara. Biashara haiendi. Kutwa nzima mtu anauza buku 5, alikuwa anauza buku 50. Buku 5. Na siku nyingine unakaa dukani unacheza mpaka MB zinakwisha. Wanakuja wateja hawa. Mmoja kanunua, mwingine kauliza kaondoka. Hali inatisha. Madhambi. Madhambi, zinaa. Wanawake wanasagana nchi hii. Wanawake wanasagana nchi hii. Kuna watoto wa kiume wanasagwa nchi hii. Mtoto wa kiume nimemkuta amevaa pete kidole cha mguu. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume namkuta amevaa kikuku kwenye mguu. Tayu. Madhambi. Na mnasikia duniani vyombo vya habari, mwanamume kumuoa mwanaume mwenzake ni jambo la kawaida, ni haki ya binadamu.
Narudia, niliwahi kuzungumza Mtambani, narudia tena, nasema serikali ya Tanzania, please, naomba muwe na adabu katika hili jambo la uchoko. Na mkizungumza habari ya uchoko ni usawa binadamu, wallahi tutawapiga bakora. Tena wengine hatuhitaji kuingia barabarani, ukikatiza kwenye uchochoro watu wanakuondoa. Please, wabunge wetu muwe na adabu na nidhamu. Kodi ni yetu, tunatoa sisi. Msizungumze habari ya uchoko bungeni. Hatutaki ushenzi. Tubakie maskini, tubakie salama, tusifanye ya kumuudhi Mungu. UN wakileta hizo unaambia kaa pembeni. Kwani UN ni nani? UN imeanzishwa mwezi Oktoba mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Na walioanzisha UN wote, ile jopo la watu 10 walikuwa ni machoko. Nani anataka uchoko nchi hii? Akileta uchoko nchi hii, watu watamchokonoa hata kwa vijiti. Lazima mtadundwa. Tuheshimiane, tuheshimiane. Ujumbe huu naomba ufike kwa mabalozi wa nchi zote za duniani. Na naomba uniangalie vizuri. Wakininyima visa kwenda nchi yoyote, please, usipate tabu. Nitakwenda kwenda Tanzania. Lakini lazima tuwe na nchi yenye adabu. Tuwe na nchi smart, na taifa smart, viongozi smart, watawala smart, tupate uchumi mwema. Mwenyezi Mungu atulinde na ugonjwa wa barakoa, ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa Mwenyezi Mungu atulinde na ugonjwa wa corona. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu aiondoe corona. Mwenyezi Mungu aiepushe corona ndani ya Tanzania.